Vilima vya Uluguru, maji utiririka, ukikosa alwa wala tende. Daktari ni hatari, usipoziba ufa utajenga ukuta. Choo 500, ukoo milioni 5. Toka kula kama mboga, kula kama mboga mboga, mboga za majani, chicha, tembele, cheni hizi, majani ya kunde, majani ya maboga, nyanya chungu, bamia, biringanya. Kula mboga mboga toka mjini Moro, mji kasoro bahari, ndani ya vilima vya Uluguru, maji utiririka. Na wewe subiri, kuja anakuja hapo, subiri. Subiri kidogo. Kula mboga mboga, mchicha, tembele. Mboga mboga. Mboga za majani. Chicha, tembele, cheni hizi, majani ya kunde, majani ya maboga, nyanya chungu, bamia, biringanya. Kula mboga mboga toka mjini Moro, mji kasoro bahari, ndani ya vilima vya Uluguru, maji utiririka. Mboga mboga, ongeza damu tap tap na kutia vitamini A kwa wingi kwa ajili ya ulinzi wa macho yetu. Tusubiri ushauri wa daktari. Mboga mboga. Chicha, tembele, cheni hizi, majani ya kunde, majani ya maboga, figiri, nyanya chungu, bamia, biringanya. Kula mboga mboga toka mjini Moro, mji kasoro bahari, ndani ya vilima vya Uluguru, maji utiririka. Kosa alwa wala tende. Mboga mboga, ongeza damu tap tap na kutia vitamini A. Chicha, tembele, cheni hizi, majani ya kunde, majani ya maboga, nyanya chungu, bamia, biringanya.
Mboga mboga.
Na mama. Mboga mboga umepata mamangu. Upo mama, mboga mboga tupo hapa, zimejaa tele kama pishi ya mchele. Chelewa chelewa, wamkuta mwana si wako eh. Karibu mama.
Mzee Tenga, shikamoo.
Marhaba. Sasa mama unamkia nawe sasa hizi shikamoo zinazeesha hizo. Sasa wewe unakumbuka nini mimi sasa hizi? Wewe niambia habari gani baby?
Sasa mboga nazozitaka mbona sizioni?
Unaambia shikamoo. Sasa wewe mama unataka mboga gani? Mboga gani unataka wewe?
Ah, mimi nilikuwa nataka Chinese.
Watu wanasema ukikosa nyama unakula majani shekhe.
Eh.
Tunaona simba akikosa nyama anakula majani, mboga zilizopo ndio hizo. Kazi yake yote moja, yote ni vitamini A kwa wingi. Shida yako iko wapi wewe?
Mzee Tenga unaongea.
Kula mboga mboga hizo, eh? Hizi ndio mboga ambazo zinakufaa wewe, angalia kitu kama hicho. Moja mzigo fungu ona. Sasa angalia hizi basi, unaona huu mchicha na tembele unapiga mix hapo. Uongo, unakatakata kama majani ya maboga vile. Eh. Unaweza ushosha fresh mzee, unaweza kimvulini, usiweke juani. Sababu ukiweka juani unatoa vitamini yote, unakula magamba tu hapo, huli mboga. Unaiweka hapo kimvulini inatulia tulia mwenyewe, unamenya menya kitunguu chako, unakata slice slice, unakatakata nyanya nyanya zako kidogo nini, unachukua karoti yako unapika kata kipilipili hoho, ila kipilipili mbuzi kia wanaita mwendo kasi ile, usiipasue. Sasa mtoto anashinda kula hivi, unaiweka vile vile inapata pata harufu kidogo vile, unakanga kanga mwanangu, mzee ukija kumpa hiyo mboga atasema umeweka nyama nini? Unaona?
Mzee wewe kwa kuongea.
Sio kuongea, ni ukweli halisi na ukupa dadangu. Siona baby? Naona mpaka nakuta baby. Kweli halisi huo. Eh? Usishangae, unashangaa nini ukuta baby? Kwani mimi ndo leo ndo mara ya kwanza?
Eh, Mzee Tenga haya. Sawa.
Eh, umeona mama?
Basi mimi ndio hivyo, mboga hizi hapa tatu.
Hizo hapo tatu eh? Moja 500 hizo. Safi kabisa hizo.
1500.
Yaani hapo moja 500.
Kwa 500, 500, 500.
Naam, hapo safi kabisa.
Buku jelo.
Buku jelo hizo mwanangu.
Haya, ngoja basi niingie ndani nikuletee hela yako.
Subiri basi kwanza.
Nini tena?
Sasa yupo.
He, mume wako yupo.
Hata akiwa usikalala ndani.
Sasa akilala akiamka inakuhusu nini?
Tulia basi, acha hofu, mbona maneno mengi, maneno mengi tantalile ya nini dadangu, mambo ya siku hizi ni sayansi na teknolojia. Hii nyanya na vitunguu inatosha kabisa. Kwanza hii ndogo. Hii ndogo haitoshi. Chukua hiyo. Hii nyanya na vitunguu inatosha kabisa, nakupa hii inatosha. Usihofu sasa, unashangaa shangaa ni mpaka mtu aone, hata seko, hata kipofu naye aone. Hii nyanya na vitunguu usihofu. Na hiyo la mboga usilipe.
Yamekuwa hayo.
Alafu sikiliza sasa. Yaani kifita mimi hapa. Mimi naomba utoke tu. Yaani ukitoka tu mimi mwezo mwemwele mwemwele. Usipotoka moyo unakunja. Taratibu basi.
Sikuelewi.
Acha kwanza mambo mengi. Niko mambo yako. Baadaye tutaongea kwenye simu. Sasa
Ah, basi leta.
sio hayo kwa kama wewe mali.
Mzee Tenga.
Unataka majani. Wewe kila siku ukifika unataka mambo mengi.
Mifupa. Mifupa.
Babu. Vipi tena asubuhi asubuhi na vitu vyako?
Nashangaa nini mjukuu wangu tena? Mimi lazima nifanye hivi vitu kwa sababu ndugu yangu kesho kutwa nina mechi kubwa sana. Lazima nifanye mambo haya nisije nikaathirika mimi. Na mechi moja nzito.
Mechi.
Na mechi nzito tu mjukuu wangu. Hebu pata dawa kwanza.
Ah, hivi mimi sio vitu vyangu.
Dawa hii dawa za kiasili hizi. Hizi ndo dawa za Kiruguru, hizi dawa za Kikwere, hizi dawa za watu wa pwani pwani hizi unazijua?
Siwezi kutumia hivi.
Nazi, kula karanga hii, afu utapata habari yake. Kula kwanza hivyo vitu. Wewe unaona mimi nakula hivi sina akili? Vipi mjukuu wangu? Sasa mjukuu wangu, wakati tunaendelea kuburudika hapa, muhogo, nazi na karanga hizi. Mimi nimekuja hapa. Na habari. Mjukuu wangu, unajua tunaishi mimi hapa, mimi na wewe. Tunajipikia wenyewe. Tunafua wenyewe. Tunajua mjukuu wangu wewe ushakuwa sasa hivi sababi. Lakini tatizo moja nilichoshangaa mimi, mbona sijawahi kukuona hata siku moja na vile dada vile, yani vile vitoto vile. Eh? Vile vyenye chochote vile kwamba vya simu vinatutia wazimu vijana kama sisi. Wewe mjukuu wangu vipi? Kuna Esther pale toto, bonge la toto. Sijaona mtu analichezea chezea pale. Sasa mjukuu wangu angelichukua toto lile. Dada, bonge la dada. Vipi? Eh?
Babu. Sio kwamba mimi hayo mambo siyataki. Wala sio kwamba hao wanawake mimi siwahitaji, na wahitaji, lakini mimi naona muda wangu bado hujafika.
Muda wako bado hujafika.
Bado hujafika ndio.
Una umri wa miaka mingapi mjukuu wangu?
Unafahamu babu?
Mimi neno nafahamu sitaki. Nataka uniambie kwa mdomo wako una umri wa miaka mingapi?
22.
22. Sasa mtoto umri wa miaka 18 tayari kashakuwa alishababi, mwanamume kisawasawa, anaanza kurukaruka huko, tafuta kile anapo. Sasa wewe miaka 22 unaniambia wewe bado, inakuwaje? Mtoto si riski nini mjukuu wangu?
Babu. Hebu yani si nikwambieje, lakini mimi kitu cha kukwambia. Mimi maisha ambayo umechagua wewe na mimi ni vitu viwili tofauti kabisa. Si unanielewa? Mimi na mipango yangu mbele ambayo natakiwa niwe na familia. Vyote hivi vinanihitaji mimi. Sasa ukiangalia mimi, wewe hapo una umri zaidi ya miaka 30, 50. Si unanielewa? Hadi leo tunaishi site kwenye nyumba ya watu. Imagine leo naleta mwanamke ndani, alafu mwenye nyumba kesho anakuja kuchukua nyumba yake. Alafu mambo ya kutiana fedhea au mtaani, babu, oh, jukwaa babu Tenga kaondolewa katika nyumba ya watu. Haya, nitaenda wapi? Au tena ndo nianze kutafuta site?
Mjukuu wangu, ulivyonieleza hivyo vyote hivyo sio vigezo. Wewe ungelikuwa Mkristo, ningesema unataka kusomea upadri, sababu hao ndo hawataki kufanya mambo kama hayo. Lakini sasa wewe Islamic, na mtoto wa Kiislamu akishafikia umri wa miaka 18 tunaambiwa kwamba lazima tuwaolee. Sasa kwa vile baba mjukuu babu yako mimi bado, lakini nikuone unarukaruka huko na nini, sasa kutafutia kidemu hapo na kuletea kufungisha ndoa, kumbe mtoto si riski.
Ah.
Je, mtoto wangu wewe, mjukuu wangu, mtoto sio riski nini?
Babu.
Sikiliza kwanza, liko toto lile Esther. Dada, bonge la dada. Dada, bonge la dada. Tekenya, tekenya. Vipi?
Unajua, sikiliza babu.
Nataka nigusa pale.
Wewe unafanya biashara yako. Na hiyo biashara yako inasababisha watu wanagombana katika ndoa za watu. Juzi umempa mimba mjukuu wa watu. Sio unaelewa? Sasa hivi aende shule. Hivi unajitengenezea picha gani kama sio kunitia aibu mimi hapa? Ukiangalia, yani we maisha yako sasa hivi sio ya kufanya hayo mambo babu. Hivi ujifikirie sometime wewe. Aya, leo bosi kaja, tuseme kaja kuchukua nyumba yake. Hivi utaenda wapi wewe tuseme?
Mjukuu wangu, hayo yote uliyaongea hayo bado haijawa point na kile ninachokuelezea mimi.
Babu, utaenda jela wewe.
Nimesemaje? Yote uliyoongelea hayo bado haijawa pointi ninachoongezea mimi. Wewe ni mtoto wa kiume halshababi, unapiga masturbation? Ingekuwa kama unapiga masturbation niambie. Na ubaya wa masturbation matokeo yake nguvu inakuwa hakuna. Ujue mbele kwa nguvu hamna.
Sikia baba.
Utaoa upate watoto. Ninachokueleza kitu kimoja, nataka kubishana hapa. Nimekueleza, nimekuita kwa kitu kimoja. Umeiona hii? Hii nimeweka dawa maalum ya kukufanya wewe upate anjam. Kwa hiyo kuanzia leo utakuwa unatumia hii nazi, unatumia karanga, unatumia na muogo. Ndani ya wiki moja nitapata majibu. Si umenielewa? Sitaki maswali. Niache endelee na kazi yangu.
Baadaye basi.
Na mechi kubwa mimi kesho kutwa. Sawa. Okay. Mjukuu huyu. Mimi na wasiwasi naye mtoto si riziki huyu. Miaka 18, 22 bado hata chocho hajui. Afa na leki wala kufa hakuna break. Binti, mimi nimekuja hapa kwa moja tu. Mume wako mwezi wa 6 huu hamjalipa kodi yangu. Kwa hiyo mimi nichaonelea tu wewe na mimi tu tuunganishe dwili, mchezo umeisha.
Maliza neje kivipi?
Baba na mama wewe sinaelewa mwenyewe. Kama mumeo tu niwe, badala ya mumeo wewe niwe kama mimi.
Mzee wa ovyo, kama mke na mume hujui kama mimi nimeolewa.
Kwani kuolewa sababu atajogoa na mke wake itakuwa wewe.
Na mume mwenzio.
Najua kama una mume na mimi mpaka nakuja hapa na kutongoza wewe, najua kwamba wewe una mume, lakini unafuta kule. Au unataka niwahamishe? Nyumba shida mjini hapa. Ukitaka niwahamishe sema.
Mzee, wewe uogopi?
Niogope nini sasa? Ujana huu mzee huu mimi niogope nini? Nimeshaona mambo mangapi mpaka leo niogope?
Hata Mungu akijua.
Hali mume wako akijua tatizo ni kitu gani? Akikukataa si basi utakuwa mwenye nyumba, kosa liko wapi? Yeye mwenyewe hana kitu yule. Hapa na hapa, hapa na hapa kutia mchuzi. Akikukataa tu ashara naye shiti. Utakuwa mwenye nyumba hapa. Nabadilisha mboga.
Mzee Tenga wewe, mume wangu ule mwenzako.
Mume wako nini atajogoa na mke wake?
Akijua.
Atakufanya nini? Umenielewa binti? Mimi nakuhitaji. Sawa. Poa.
Wewe mzee.
Mimi?
Njoo. Habari yako mzee?
Salama kwa vipi hali?
Safi, kwema.
Ah, kwema tu.
Sasa nisikilize mzee. Mimi nimekuita hapa kwa swala moja tu.
Lipi hilo mzee?
Sawa? Hii tabia yako ambayo inaenea hapa unaoifanya fanya mtaani hapa.
Tabia gani?
Nakwambia ukweli mzee wangu. Yaani chezea au wao wajinga wajinga huko mtaani huko. Ila siku utakapokuja kuigusa familia yangu, mzee, sitokuwa na huruma na wewe. Na kuua.
Mzee, lakini mimi sifanyi hivyo baba. Mimi sina matatizo hayo kabisa katika ulimwengu huu. Mimi biashara yangu kama unavyoijua kijana wangu. Mimi ni mboga mboga. Ninapita geti hadi geti. Namuuzia wa kike na wa kiume. Hata kwako kweli nakubali napita. Lakini katika mambo hayo ambao wenyewe watu wananisi, mimi simo katika mchezo huo.
Na wewe unajua ninachokiongea na unajua unachokifanya. Mimi nimemaliza.
Elewa hii. Wanaonea tu hawa. Mambo yao sio. Mimi nimefanya mambo hayo lini? Mbona mnanionea sana namna hiyo kwa nini? Jamani, mimi na damu ya kunguni nini? Kile nakopita mie, nakopita mzee Singa, kupita mzee Tenga.
Mimi sijafanya hivyo jamani. Nenda huko bwana, mimi nabutua tu. Jikelenyewe mitako namna hii. Nikipita
Mzee Tenga yo,